Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye atasikia maombi yangu. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Mungu atasikia na kuwajibu, ndiye yeye akaye tangu milele. Mageuzi ya mambo hayawapati hao, kwa hiyo hawamchi Mungu. Amenyoosha mkono awadhuru waliopatana naye, amelialifu agano lake. Kinywa chake ni laini kuliko siagi, bali moyo wake ni vita. Maneno yake ni mororo kuliko mafuta, bali hayo ni panga wazi. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwache mwenye haki aondoshwe milele. Nawe Mungu utawateremsha waifikirie shimo la uharibifu. Watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumaini milele. Daudi alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Alikuwa anaomba asubuhi, alafu anaomba na mchana, alafu anaomba na jioni. Ilikuwa ni nidhamu yake. Daudi ni moja ya watu ambao walikuwa na nidhamu ya kuomba. Walihakikisha wanaomba na Mungu alikuwa akisikia maombi yao. Lakini angalia kwenye tabia nyingine ya Daudi, mbali na kuomba, hapa alikuwa anaombea wale ambao yani kuna watu ambao wana hila waliokuwa wanamuelekea yeye, waliokuwa wanatafuta maisha yake. Pengine na wewe una vita fulani katika kazi au shughuli au biashara au kule kazini kwako. Hii Zaburi ya 55 ni nzuri, unaweza omba. Acha Mungu awape siku zao ziwe nusu, kwa sababu wanamtafuta mpako mafuta wa Bwana. Lakini kwenye Zaburi ya 119 ule mstari wa 164, mbali na tabia ya Daudi kuomba, lakini yeye alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa sifa, wa kumtukuza yeye Mungu. Kwenye mstari wa 164 Zaburi ya 119 anasema, mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Mara saba kila siku nitakusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. E Bwana, nimengojea wokovu wako na maagizo yako nimeyatenda. Nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nazipenda mno. Nimeyashika mausia yako na shuhuda zako, kwa njia zangu zote zi mbele yako. Daudi alikuwa anaomba mara tatu, lakini Daudi alikuwa anamshukuru Mungu na kumsifu Mungu mara saba. Utaona ukipiga 4 chini ya 7 mara 100, mara 3 chini ya 7 mara 100, utaona kwamba Daudi alikuwa anamsifu Mungu na kumtukuza Mungu 70%, wakati alikuwa anaomba 30%. Ni mpaka tufike kwenye hicho kiwango tutaanza kuona mambo ambayo Daudi aliyaona. Kuna watu wananielewa ninachozungumza. Kama unanielewa, tupungiane mikono namna hii. Na ndio maana Mungu alitupa nafasi hii ya siku ya kusifu na kuabudu kila Jumapili ya kwanza. Hatujii hapa tu kwa ajili ya kutumbuiza, tunapeleka sifa mbele za Mungu, na ninajua hiki ambacho tumekifanya kimeenda kama manukato mbele za uso wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeomba, kitu kinachotokea sasa tunaenda kuomba. Baada ya kumsifu na kumtukuza Mungu na kumchezea, sasa tuna haki ya kwenda mbele za Mungu kuomba. Biblia inatuambia Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, lakini mbele yake kutoka pale alipo kuna kiti cha enzi. Kuna madhabahu ya dhahabu, sorry. Pale kutoka kwenye kiti cha enzi alichokaa, mbele yake kuna madhabahu ya dhahabu, ambapo maandiko yanatuambia ndipo maombi ya watakatifu upelekwa yakafika kwenye hiyo madhabahu ya dhahabu, alafu malaika wanachanganya na uvumba wa mbinguni, alafu ndio yanaenda kama manukato kwenye pua za Mungu, na Mungu ndipo ana respond au anajibu yale ambayo tunakuwa tumemuomba. Kwa Kwa hiyo maombi yako ni ya muhimu sana leo, acha apeleke manukato mbele za pua za Mungu. Wangapi wako tayari kuomba mbele za Mungu? Usikubali kumlilia mwanadamu. Mwanadamu hawezi kukusaidia, lakini Mungu anaweza kukusaidia. Sisemi kwamba usipate nafasi ya kuwatumia watumishi wa Mungu kama mimi ambao wamepata neema, ndio maana nimesimama hapa ya kuongoza. Lakini wewe mwenyewe binafsi pia unayo nafasi ya kwenda mbele za Mungu na ukamueleza lile jambo ambalo linakusibu ndani ya moyo wako. Na moja ya kitu ambacho watu wengi hawaelewi, mafanikio ya maombi yanaanza unapokuwa umepeleka mawazo yako mbele za Mungu. Kitu kikubwa ambacho nataka nikutie moyo, yapeleke mawazo yako mbele za Mungu. Unapopeleka mawazo yako mbele za Mungu, kuna kitu huwa kinatokea. Mungu anaona kweli umemaanisha. Umemaanisha. Watu wengi huwa hawamaanishi na ndio maana hawapati. Lakini ukimaanisha, Mungu anakupatia kabisa. Sema haleluya. Ukisoma kwenye kitabu kile changu, kitabu chetu cha nidhamu ya maombi, tumetoa shuhuda mbalimbali. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa John Knox. John Knox aliomba kwa ajili ya Scotland kwa wakati huo ilikuwa iko kwenye mambo ya dhambi, na malkia wakati huo akiwa anatawala Scotland alikuwa anaitwa Mary. Na John Knox ilifika mahali kwa sababu ya kuomba, wakati wa baridi alikuwa anaweza kutoka nje akapiga magoti kwenye barafu na anaomba mpaka barafu inayeyuka. Kwenye barafu anaomba, yani ile kuomba mpaka sio yeye anapata baridi, bali mpaka barafu inayeyuka pale alipokuwa amepiga magoti. Alifika mahali John Knox akasema, akaomba mbele za Mungu. Historia inaonyesha na vitabu vinaonyesha hivyo. Akamwambia Mungu, usiponipa naomba unipe Scotland au nife. Mambo hayo mawili, nipe Scotland au uchukue maisha yao. Na kilichotokea, angalia nini kilitokea. Mungu akaja akaiokoa nchi ya Scotland, kukatokea uamsho mpaka zaidi ya 70% ya watu wa Scotland wakaokoka. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mtu mmoja tu anaweza omba vizuri na kila kitu kikabadilika katika nchi hii. Kila kitu kikabadilika katika dunia hii. Leo wanasayansi wanatoka jasho. Leo mataifa makubwa yenye fedha yametoka jasho kwa sababu ya coronavirus. Lakini nataka kuamini hata Tanzania, neema ya Mungu iliyotutembelea hapa ndio itaendelea kututembelea. Tutaendelea kuwa hai na tutaendelea kuwa wazima na hatutakufa na corona katika jina la Yesu. Kwa sababu wengine wanataja fedha zao, wanataja mali zao, wanataja ujuzi wao, lakini sisi tumeamua kumtanguliza Mungu kwa sababu tumeangalia uwezo wetu sisi, hatuna namna ya kupambana na corona, lakini tunaweza pambana kwa kumtegemea Mungu ile corona isitufikie katika jina la Yesu. Kwa hiyo John Knox alijua nguvu alionayo Mungu kiasi kwamba Malkia Mary, yule malkia aliyekuwa anatawala Scotland, siku moja akasema, ninaogopa maombi ya John Knox kuliko majeshi ya adui zangu. Sababu kila mara John Knox alipokuwa akienda kwenye maombi, inasemekana kulikuwa kama na ishara inamtokea yule malkia. Anajua sasa hivi huu mtikisiko au nini hii, sasa hivi mwanaume yuko kwenye maombi sasa hivi. Haijalishi yuko kwenye kona gani ya nchi ya Scotland, lakini mwanaume akiingia kwenye maombi kule mtikisiko au kitu fulani kinatokea. Na mimi nakwambia hiyo inawezekana. Kuna wakati maisha yangu kule nyuma nilikuwa nikiomba hata kama hakuna mvua lazima mvua inyeshe. Yaani kulikuwa na hiyo. Yaani unaweza ingia kwenye maombi. Rafiki yangu mmoja alikuwa akiomba, tulifundisha maombi, akawa anaitwa Tarimo, alikuwa akitembea njiani, watu wenye mapepo walioko njiani wanalipuka. Yeye hajawakemea, anatembea tu njiani. Alipotoka tukokoka tukamfundisha kitu cha maombi. Akitembea njiani mapepo analipuka. Kijana wangu mmoja anaitwa John Paul John. Tulimfundisha maombi akawa anaomba, na alikuwa ni praise leader kwenye timu yetu. Alikuwa akisimama kuanza kumwabudu Mungu.
Kwa sababu ya nidhamu yake ya maombi, mapepo yalikuwa yanalipuka. Yaani unapokuja kuhubiri unakuta Yesu amemaliza mambo mengi katikati ya watu wa Mungu. Usicheze na kitu kinachoitwa maombi. Maombi inaweza badilisha hatima yako kabisa katika jina la Yesu. Miaka kadhaa iliyopita, 2003 kwenda 2004, niliamua kuombea mambo mawili. Jambo la kwanza, nilikuwa naomba kwa ajili ya mke wangu wakati alikuwa ameajiriwa mahali fulani, alikuwa hajaajiriwa, alikuwa amepata kibarua mahali fulani, na hapo mahali yule bosi akawa anamtafuta kimapenzi. Kwa hiyo sasa kilichotokea, akakataa kumwajiri wakati ni haki yake kumwajiri. Sasa kilichotokea, akawa kile ikifika miezi mitatu anamrudisha nyumbani. Kile ikifika miezi mitatu inabidi atafute kazi nyingine. Baadaye kisha miezi mitatu, kwa sababu tayari ameshashinda interview, anashindwa kumfukuza kwa sababu tayari jina lake limefika makao makuu. Kwa hiyo ikifika miezi mitatu anamrudisha. Kwa mara ya kwanza akamrudisha nyumbani, baadaye tukapata kazi mahali fulani, akawa kama secretary wa Mchaga mmoja. Baadaye ikarudi tena akarudishwa. Aliporudishwa tena akawa anatolewa makao makuu, akamuita. Baadaye tena akarudishwa, miezi mitatu isha akarudishwa tena Mwanza. Baadaye akawa anamchezea. Ilipofika nikamwambia, nikamgeukia mke wangu nikamwambia, mke wangu, unachagua mambo haya matatu. Unataka huyu bosi wako hafe, ahamishwe au afukuzwe kazi? Akasema unasemaje? Ninasema ndio inamaanisha hivyo hivyo. I was very serious wakati huo, kwa sababu nilikuwa najua nguvu iliyoko kwenye maombi. Akaambia chagua haya mambo matatu. Akanambia afukuzwe kazi. Alafu jambo la pili, wakati huo nilikuwa sijawa mchungaji, lakini nilikuwa nasikia wito ndani yangu wa kwenda kusoma chuo cha Biblia. Na kwa sababu chuo cha Biblia ni chuo ambacho ni gharama kidogo, nikasema nikienda chini ya dhehebu nililokuwa nalo au dini niliyokuwa nayo, pengine inaweza nikawakosea wakati nitakapokuwa pengine Mungu ameniita au kuniongoza kwa namna nyingine. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu yeye mwenyewe aniinulie wafadhili. Kwa hiyo katika hayo mambo mawili na mengine mengine, lakini hayo mambo mawili siwezi kuyasahau. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 12, 27 mwezi wa 12 2003. Nikafunga siku 7 kavu. Nilikuwa sili wala sinywi. Baadaye nikaalikwa kwenda Moshi kwenye kongamano la maombi. Marehemu mzee wetu Lema alikuwa ameandaa kongamano la maombi kule Moshi Masoka. Sasa nikiwa kule, kwanza nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniambia, nikiwa kwenye maombi, ndio uzuri wa maombi. Mungu akaniambia ya kwamba, akanipa Zaburi ya 20, akaniambia nitakupa haja ya moyo wako. Nikashangaa sana. Nilipoamka, nilipotoka kwenye yale maombi nikaenda Moshi. Nilipokuwa kule Moshi, nikakutana na mama mmoja alikuwa ametoka Dar es Salaam. Akaniita akaniambia, kijana, Mungu ananiambia ujumbe wako ni Zaburi ya 23. Mimi ni 20. Nikashangaa. Nikajua kwamba Mungu ana kitu alikuwa anasema nami. Wakati tulipokuwa tunaelekea kumaliza, unajua nini kilitokea? Nikapigiwa simu kwamba siku ile ya mwisho ya maombi tukiwa kule Masoka, nikapigiwa simu, mke wako ameshikwa na ameingizwa polisi lock up. Nikashangaa ni nini? Wakasema kuna vitu vimeibiwa ofisini. Niporudi Mwanza nikakuta ameshatolewa, anaenda kuhudhuria pale kwa polisi. Baadaye yule mpelelezi akawaambia, yule mwizi wenu wa jambo. Akasema mwizi gani? Akasema yule bosi wenu ndo aliiba vitu vile vya store akawasingizia nyie. Na hiyo habari ilipofika tu makao makuu, akawa amefukuzwa kazi. Na akaletwa bosi Marekani, na ikawa ni ajira ya kudumu. Ndio ikawa ajira yake ya kwanza kule Mwanza. Tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Lakini kama hiyo haitoshi, kilichotokea tena mwaka 2004, 2005, ikapita kama mwaka 2005 nikakaribishwa Nakuru kwenda kuhubiri. Nikiwa kule nikakutana na familia moja ya Kimarekani.
Wakatokea kunipenda sana, kwa wakanichukua wakanipeleka nyumbani kwao. Tukiwa pale nyumbani kwao, yule baba akanizungusha kwenye hiyo mitaa ya huko alikokuwa. Baadaye akaniingiza kwenye chuo kimoja kinaitwa Moffat. Na akaenda akanionyesha, akaenda kaulizia namna ya kujiandikisha. Wakati tunatoka getini, akanigeukia akaniambia, Jesse, ungependa kwenda chuo kikuu, I mean, chuo cha Biblia? Nikamwambia ndio. Akaniambia ukienda chuo chochote, uje hiki au chochote duniani, nitakulipia kwa mwaka mmoja. Ni wakati huo nikawa kama nimepigwa baridi, ni kama kuku ambaye amefungwa kamba ukimwachia. Kwa hiyo siku nilishtuka sema ni nini Mungu anataka kufanya. Tulipotembea kufika nyumbani kwake sebleni, akanigeukia akaniambia, Jesse, nimebadilisha maisha nani mawazo yangu. Ukienda chuo chochote cha Biblia duniani nitakulipia miaka yote utakao kuwa chuoni. Haleluya. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo mwaka 2006 nikaingia chuo na alinilipia nauli na nini, alikuwa ananilisha. Yani nilikaa kama mtoto wake. Mpaka leo tunawasiliana, alisharudi Marekani, ni wazee sasa. Lakini nataka nikwambie bado anafuatilia kazi tunazozifanya hapa. Aliweka alama ambayo siwezi sahau katika maisha yangu. Lakini haya yote yalitokana na maombi. Maombi ndio mahali pekee unaweza pata kitu ambacho hakuna mtu yoyote anaweza kupatia hicho kitu. Wangapi wako tayari kwenda mbele za Mungu?